Ahlan wa sahlan msikilizaji katika kituo chetu cha Mashariki TV. Leo tunaangazia kuhusu kupanda kwa karo ya shule. Mwanafunzi mmoja hapa, naomba kujua jina lako, ujitambulishe katika runinga ya Mashariki TV. Unaitwa nani na unafanya kozi gani?
Naitwa Shalin Nana na nafanya Medicine and Surgery hapa Kenya Methodist University.
Shalin Nana, uko katika mwaka wa ngapi hapa na semia ya ngapi?
Niko mwaka wa pili hapa tu.
Semia ya ngapi?
Semia ya tatu.
Nana. Kwa hivyo Nana na Nana hivi, yani ya kwamba ni changamoto gani wewe kama mwanafunzi wa chuo kikuu cha Kenya Methodist University huwa unazipitia katika masomo yako hapa chuoni humu chuoni?
Kuna changamoto mingi kama mwanafunzi huku Kenya Methodist University. Mojawapo ni karo. Karo ni imekuwa ghali sana kwa mwanafunzi hapa hivi Kenya Methodist University na katika chuo zingine. Na pia hiyo tu msongo wa mawazo ama stress. Kama wanafunzi tunapitia stress mingi na sio rahisi kupata zile pahali tunaweza kupata usaidizi wa ku handle hii stress.
Hizo tu ndizo changamoto ama ni baadhi ya changamoto ama kuna zingine?
Ni baadhi.
Na haswa kwa mwaka mmoja hapa katika chuo kikuu cha Kenya Methodist huwa mnalipa karo ya hela ngapi kwa mwaka mmoja hivi?
Karo inategemea na course unafanya. Mimi kama mwanafunzi wa Medicine and Surgery huwa tunalipa karo ya 159,000 per year. Sasa hiyo ni 54 per semester, 53 per semester, so ni 159 per year.
So unadai kuwa, kumaanisha unadai kuwa daktari wa upasuaji katika maisha yako?
Ndivyo, nadai hivyo.
Daktari wa upasuaji. Upasuaji wa kijumla ama sehemu fulani specifically kama vile kwa neurosurgeon?
Nitakapomaliza naweza taka ku specialize kwa psychiatry. Psychiatry.
Hiyo nini?
Psychiatry ni hiyo ya ku mental issues, mental illness.
Ni kama ile neurosurgeon ama ni tofauti?
Ni tofauti. Neurosurgeon anafanya upasuaji wa akili na hizo vitu vya ubongo, nini nini, viungo vya ubongo, lakini psychiatry mtu huyo daktari anahakikisha kwamba mtu aliyegonjeka kiakili anapata nufaa kwa kutumia madawa na jinsi zingine kama therapy, unaelewa?
Na kado na karo ambayo umesema ni 1,159 katika mwaka, matumizi ya siku baada ya nyingine, siku kwa siku, kama vile kodi, mavazi katika chuo, ni kama unatumia hela ngapi kwa mwaka mmoja?
Kwa mwaka mmoja inaweza pita karibu 60,000 huko, kwa sababu hadi kodi peke yake, ukiishi kwa nyumba isiyo ghali unaweza pata nyumba kama ya 3,000 hapo, hiyo ndio isiyo ghali, lakini sasa kwa per month yani. Sasa mwaka mzima unaona inakuja inakuwa pesa mingi, kwa sababu ukiongeza hadi na chakula na vitabu nini nini, saa zingine tunakuwa na online classes, una need kukuwa na bundles, so inakuwa ghali sana hadi wakati mwingine unashindwa hii masomo nitamaliza kweli.
Aya, namna serikali ya Kenya kupitia sekta ya elimu washatangaza ya kwamba bei ama karo za shule za vyuo vikuu ishapandishwa kutoka 16,000 hadi 48,000 pesa taslimu za Kenya. Je, kauli yako ni gani ama una hisia gani kuhusiana na tangazo hilo?
Naona sio kitu nzuri yani, kwa sababu sasa hivi wanafunzi wengi wana struggle sana kupata hiyo fee yenye iko sahi, na kupandisha hiyo karo bila kuambia hadi wazazi, bila kuwapanga, ni kama kukataza wanafunzi wengine wasisome. Kumaanisha kila mzazi ambaye haezi pata hizo fedha hataweza kusomesha mtoto. Ninaona ni kama Kenya ya mbeleni kutakuwa na wanafunzi, as in, kutakuwa tu na wasomi kidogo sana, kwa sababu si wengi watakuwa wanaweza kuingia katika vyuo kama hivi.
Naam, na tena serikali ya Kenya kupitia sekta ya elimu wameshasema ya kwamba wale wanafunzi ambao watakuwa wanajiunga na vyuo vikuu vya kibinafsi, yani private Institutions hawatakuwa wanaweza kupata mgao, hataweza kuwa nafaidika kutokana na pesa za serikali za kuwafaidi wanafunzi katika vyuo vikuu. Yaani wale ambao watakuwa public institutions peke yao ndio watakuwa wanafaidika kutokana na pesa ama mgao wa serikali. Unafikiria ni mbinu gani serikali itatumia kuhakikisha kwamba wanatambua huyu ana uhitaji na huyu hana uhitaji? Unafikiria ni mbinu gani watatumia?
Mbinu za kutambua nani ana uhitaji na hana ni zile tu za kawaida, kwa sababu si ngumu kuona mtu aliye na uhitaji ama hana. Unapoangalia background ya mwanafunzi, yule mwanafunzi ambaye wazazi wake pengine hawajiwezi, wale wanafunzi ambao wanatoka kwenye familia za mzazi mmoja, wanafunzi ambao hawana wazazi, hao ni walio na hitaji mingi sana kuliko maybe mwanafunzi wa kawaida. Si kusema kwamba mwanafunzi ambaye hana hitaji mingi anyimwe pia, but yani hizo mbinu si mbaya. Kitu ya maana ni ule anahitaji apate kufaidika kutoka kwa hiyo HELB.
Wewe ungekuwa na nafasi ya kuketi katika meza moja na waziri wa elimu Bwana Machogu sasa hivi, CS Cabinet Secretary wa Education, ungekuwa na uwezo wa kuketi katika naye meza moja, ungemwambia kauli gani haswa ukirejelea mabadiliko katika sekta ya elimu ya vyuo vikuu na haswa kuongezeka kwa karo kutoka 16,000 hadi 48,000 pesa za Kenya?
Ningekuwa na CS Machogu wakati huu, ningemwambia ya kwamba at the end of the day mtu anaye at the end of the day, kitu wanafaa waangalie ni kwamba wanalinda maslahi ya mwananchi.
Yes.
Wanapoongeza hiyo karo kutoka 16,000 to 48, wanalinda maslahi ya mwananchi kweli? Hilo ndo swali ningetaka kumuuliza. Na wakati huo, hata kama wanaongeza hiyo karo na ukweli inasaidia Wakenya hawa, ni methods gani watatumia kusaidia ambao hawataweza kufikisha hiyo 48,000? Ni wataongeza bursaries katika counties, wataongeza bursaries ya national government, watapeana scholarships ku ensure ya kwamba hao wanafunzi ambao hawajiwezi watamaliza hiyo kosi yao wenye wanataka kufanya. Kwa sababu hao wanafunzi wanaosoma si kujisaidia peke yake, ni kusaidia nchi yetu, ni kusaidia community zao kwenye wanatoka. Kwa sababu if only the rich ndo watafaidika na masomo, how will the poor get out of that situation? Hivyo ndio ningesema.
Na jambo gani ambao kauli gani ambao ungesema kwao wanafunzi ambao wanajiunga nanyi na wanafunzi ambao wanaendelea kusoma katika vyuo vikuu?
Naona ya kwamba wanafunzi wanaoingia katika hii new year, new academic year, wasikuwe kama sisi. Itabidi kama hiyo karo itaongezeka, itabidi wafikirie tofauti na sisi. Wasiwe wale wanafunzi wanaosoma tu wakilala. Itabidi kama ni karo wanahitaji, itabidi waungane hadi na wazazi, kama ni kufanya kazi wafanye. Yani tu kuhakikisha ya kwamba wamalize kusoma, kwa sababu masomo ni kitu ya maana, na pia wajitie moyo na yeah.
Na je, kwa wazazi wa Kenya, wazazi ambao labda ndio watagharamika ama wataathirika pakubwa na kupandishwa kwa gharama za shule, haswa kupanda kwa karo kutoka 16,000 hadi 48,000 pesa za Kenya, wazazi na wananchi kwa jumla wa Kenya ambao wanakutazama katika runinga na wanakusikiliza katika runinga ya Mashariki TV, unawaambiaje? Una kauli gani, una jambo gani kusema kwao?
Wazazi wajipe moyo na wakuwe na tumaini ya kwamba watoto wao watasoma, wanafunzi watamaliza shule. Wazazi ambao wanafunzi wao wamemaliza mwaka uliopita, sasa najua ya kwamba hii kupanda kwa karo imewapata unaware, lakini njia zitafunguka na wengi wanafunzi watasoma. Wazazi ambao wako nyuma ya hao wazazi wa wanafunzi wa mwaka uliopita wanaweza kujipanga, wako na muda, at least wanaweza weka savings kama ni kusave ama yani kujipanga kidogo, yani waweze kugharamia masomo ya wanafunzi wao miaka ijayo.
Mwenyezi Mungu aliye Mola mteremezi mkawini bingu wa kutakrim takrima mzo.